Naomba maswali yetu yawe kwa ufupi sana ili wengi zaidi wapate fursa.
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Mimi naomba nirudi kidogo tu, nisameheni kwa kurudi kidogo nyuma kwenye viwanda. Jina naitwa John Bukuku, nawakilisha mtandao wa fushangblog.com. Mheshimiwa Rais, China chama chake cha CPC ambacho kinatawala ni rafiki sana wa Chama cha Mapinduzi ambacho wewe ndio mwenyekiti. Lakini pia serikali ya China na serikali ya Tanzania ni marafiki sana. Mnayo kazi kubwa sana kwenye swala la viwanda vidogo. China wamepiga hatua sana. Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaonaje kama mngeweza kufanya mazungumzo kati ya serikali ya China na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kusaidia Watanzania kwenye viwanda vidogo vidogo, kukawa na mahusiano ya kushirikiana kwenye mafunzo, lakini pia kwenye mashine ndogo ndogo? Kwa mfano Kigoma analima sana muhogo na wanatengeneza ugali wa muhogo, ule unga wa muhogo ambao una soko kubwa sana kwa nchi za Burundi na Kongo. Kama wangeweza kusindika muhogo ule unga wake, wangeweza kupata soko zuri zaidi na wakaweza kuuza wakapata pesa za kigeni na wakafaidika kwenye maisha yao. Sasa sijui Mheshimiwa Rais unalionaje hilo?
Samahani Mheshimiwa Rais, sitaki kupreempt, lakini najaribu kuangalia tu aina ya uulizaji wa maswali. Tusije tukauliza kwamba unaje kama ungeongea nao, unajuaje kama hajaongea? Kwa hiyo natoa angalizo tu Mheshimiwa Rais, unaweza kaendelea.
Actually nilikuwa nataka nimueleze kwamba tumeshaongea. Nilimtuma makamu wangu wa rais kupeleka maandiko yangu wakati wa mkutano uliofanyika South Africa, lakini pia nikatuma Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 kwenda China. Mazungumzo ni mazuri na actually wa China wameshakubali na walitaka wachukue eneo la Bagamoyo wajenge viwanda zaidi ya 1000 ambavyo vitatumika na kucreate employment. Mambo yanaendelea vizuri, lakini hatuzungumzi na Wachina tu. Sisi tunazungumza na kila mmoja. Walipokuja India, Waziri Mkuu wa India Modi, tumezungumza naye na ameweza kucreate, ametupa reserve ya fedha kama tutaitumia sisi wa Tanzania yenye thamani ya dola bilioni 7 za mazao ya dengu, choroko na kadhalika. Soko liko very open. Sasa tatizo ni kuombe na wewe uwaelimishe sasa Watanzania huko na wa Kigoma na wawapi waanze kulima hizi, kwa sababu soko lipo la fedha zipo. Kwa hiyo jukumu tu ni kwamba sisi Watanzania tunatakiwa tutumie opportunities zilizopo. Saa nyingine tumekuwa walalamishi mno badala ya kutumia opportunities zilizopo. Juzi wamekuja mfalme wa Morocco. Morocco wao utalii wao kwa mwaka wanaingiza watalii kwa takwimu za mwaka 2014 watalii milioni 10.3. Mwaka huu wanategemea kuingiza watalii milioni 14. Sisi watalii hawajafika hata milioni 2. Na tumezungumza nao, wamekubali kwamba patakuwa na direct flight ya kutoka Casablanca, Rabat kuja mpaka Dar es Salaam. Lakini tumeingia na mikataba yao zaidi ya mikataba 21 ya mahusiano katika masuala mbalimbali ya biashara. Kwa hiyo sisi serikali ya awamu ya 5 tunafanya kila linalowezekana. Tunachotakiwa na sisi wa Tanzania tuchangamkie. Tunaweza tukawa na hii mikataba, tukawa na hizi opportunity, lakini mkiingia kwenye magazeti tunazungumza personalities badala ya kuzungumzia masuala ya maendeleo kwa nchi yetu. Ukiingia kwenye magazeti utafikiri uchaguzi ni kesho, kumbe bado nina miaka 4 ya kujidai. Kwa hiyo tubadilike, tutumie hizi fursa kwa ajili ya maendeleo yetu. Mimi am not here permanently. Ninatengeneza hii enabling environment kwa ajili ya Watanzania. Watakuja wengine na wengine watakuja. Tukisimama kwa pamoja, tukamove, nchi yetu itafanikiwa sana. Na bahati nzuri Wawekezaji wengi wanaipenda sana Tanzania. Wewe hesabu kuanzia Moa kule the northern part of Tanzania mpaka Msimbati kuna jumla ya kilomita 1423. Tunapakana na bahari ya Hindi. Hakuna hata kiwanda kimoja cha samaki. Why? Kwa nini? Tuna ng'ombe hao wote. Ni viwanda vingapi vya ngozi? Ni viwanda vingapi vya maziwa? Tuna pamba. Ni viwanda vingapi vya ngozi ambavyo tunaweza tukavianzisha, hata vya nyuzi? Kwa hiyo tuna changamoto nyingi ambazo sisi Watanzania kama Watanzania tukisimama kwa pamoja tutaweza. Na sisi kupitia TIB, Tanzania Investment Bank, tumeweka mle pesa za kuwakopesha Watanzania wenye nia nzuri ya kufanya mambo yao ya maendeleo. Kinachotokea na ambacho kilikuwa kinatokea, benki zetu hizi zilikuwa zinakopeshwa na wanasiasa. Nenda NSSF, wamekopa wanasiasa wa kila aina, wa Ukawa wamo, wa CCM wamo, wamekopa benki zingine mpaka zimeingia umfilisi, hawarudishi. Kuna benki moja hapa nilipokuwa nimeingia madarakani niliwaambia ina sound negative by 11%. Hatua hazikuchukuliwa mpaka imekuja kuchukuliwa na benki ina count 22% negative. Lakini angalia majina yaliyokopesha humo, ni wanasiasa tu wengi. Na ninyi waandishi wala hamuendi kwenda kuchambua mkawajua hao waandishi mkawaanika hadharani. Ndiyo challenge ya nchi yetu, mnawa protect. Na wanazungumza kweli, wana mamidomo kweli, utafikiri they are so clean. Najaribu kuwaeleza hili kwa sababu Tanzania ni yetu. These are the challenges ambazo ninaziona. Tumejaribu kucontrol fedha kwenye mashirika. Ma chief executive officers wote, percentage kubwa, wamekuwa wakifanya biashara na mabenki yetu. Anachukua fedha zile, anaenda anaziweka kwenye fixed deposit account za mabenki. Tuna mabenki 53. Yale mabenki baadaye yanafanya biashara na serikali kwa kununua treasury bills. Fedha zimewekwa pale kwa 8%, serikali inakwenda kununua mle kwenye mabenki kwa kukopeshwa kwa 15% mpaka 16%. Waliokuwa wanaumia ni wananchi wa kawaida wa chini. Hela ni yenu, inapelekwa kwenye mabenki haya, halafu mabenki haya yanaikopesha serikali kwenye treasury bill. Serikali inakuja kulipa by 16%. Maana yake anayeumia ni mwananchi wa kawaida wa chini. That was the trend. Na machifu executive officer hawa wanakwenda kuchukua hizo fedha wanaziweka kwenye fixed deposit account kule with special promise. Na ndiyo maana mabenki yote 53 yakaacha kufanya biashara na wananchi wa chini, yakawa yanategemea kufanya biashara na serikali. This is the poor way of economy. Na ndiyo maana ukiangalia transaction za mabenki yote yaliyoko hapa yanafanya business by less than 20% ya wananchi wa kawaida. Yalikuwa yamekaa standby tu, yanaanzishwa kwa ajili ya kufanya biashara na serikali. Nimekata huo mrija. Hela yote iliyoko kwenye mashirika ninaimonitor kwa sababu si hela yao. Kama ni hela ya TANAPA imepatikana kwa sababu ya utalii, sio hela ya TANAPA, ni hela ya Watanzania.
Kwa hiyo mtaona mengine vita hii tunazozipata ni za masilahi. Watu walizoea fedha. Sasa mtu wa namna hiyo anaweza akachukua Sinza nyumba zote. Kila siku anaelewa analala hapa, kesho analala hapa, kesho yuko hapa. Mtu mwenye fedha za namna hiyo anaamua anakwenda kufanya conference Dubai. Anawalipa ma board members wote. And the board members, they become slave to him. Kwa sababu anawapa hela zozote wanazotaka. Sasa hii system, it will never happen again. Na ndio maana niliwaambia I better become an unpopular president. Lakini siku moja mtanikumbuka. Maybe naweza nikawa popular kule mbinguni. Kwa sababu nina nia njema kwa Watanzania. Nilikuwa najaribu kuchomekea tu hilo.
Na Mheshimiwa Rais, labda wakati tunakwenda kuwapa wenzetu microphone.
Mbona hamchagui wakina mama huyo wa njano?
Ndio tunakwenda kwa kina mama. Lakini nilikuwa nauliza Mheshimiwa Rais, mchakato wa katiba mpya tumefikia wapi sasa hivi? Ulizungumzia kwa miongoni mwa hatua ambazo utaziendeleza wakati ulipokuwa kwenye kikao cha bunge.
Wewe najua una maswali ya uchokozi. Kwa sababu wakati wa kampeni yangu hakuna hata siku moja nilizungumza katiba. Sikutamka neno katiba mahali popote. Pamoja na kuzunguka kilomita 46,500 kwa gari. Tutengeneze nchi kwanza. Hicho ndicho tunachokihitaji. Unaweza ukawa na katiba za kila aina, lakini mchakato wa katiba umeshafikia mahali pazuri. Niache kwanza niinyoshe nchi.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, asante kwa kuniona. Mimi naitwa Sara Mosi, ni mhariri wa habari za siasa katika gazeti la Tanzania. Mheshimiwa Rais, mimi naona nikutoe nje kidogo. Mheshimiwa, kuna Watanzania wenzetu ambao wanaishi nje ya nchi kwa maana ya diaspora, lakini hawa wamekuwa wanafanya kazi kubwa kweli katika kulisukuma mbele gurudumu la maisha yetu, ingawa michango yao haionekani moja kwa moja. Sasa nina swali, una mkakati gani katika serikali yako katika uwekezaji wa hawa diaspora, kuwawekea mazingira mazuri ya umiliki wa ardhi pamoja na mali zao nyingine zisizohamishika? Asante.
Kwanza umesema hawa diasporas wanalisukuma sana gurudumu la nchi. Halafu ikaja statement nyingine, michango yao haionekani sana. Sasa nikawa najiuliza wamesukumaje na wakati michango yao haionekani. Lakini ninachotaka tu kusema serikali yangu inatambua umuhimu wa diasporas. Na mkutano wao wa mwisho umefanyika Zanzibar. Ulifunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo tunawakaribisha waje. Kama tunaweza tukawakaribisha wawekezaji kutoka nchi nyingine wanakuja kuwekeza hapa, sembuse hawa diasporas waje. Na wakikwama mahali popote, zipo wizara zinazohusika, wapi wanataka kuinvest. The room is open to everybody. Kwa hiyo tunatambua kuwepo kwao na ukweli tunawa encourage wasiende kuwekeza mahali pengine, waje katika nchi hii ya Tanzania. Na kama kuna wamekwama mahali popote, watueleze na tutawasaidia.
Naitwa Steven Chua wa ITV. Mheshimiwa, nashukuru kwa mwaka wako mmoja na tathmini uliofanya. Nilikuwa naomba ufafanuzi kwenye upande wa mazingira ya kufanya biashara Tanzania baada ya mwaka wako mmoja sasa hivi yameboreka kiasi gani?
Mazingira ya kufanya biashara Tanzania yameboreka kwa aina gani? Sina takwimu halisi, lakini takwimu hizi ungekuwa umezitafuta TIC, wangekuwa wamekueleza vizuri kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja wamewekeza wawekezaji wangapi katika nchi hii. Lakini ninachotaka kukueleza tu ni kwamba sisi room iko open. Tuna maeneo mengi tu ya kuwekeza katika nchi hii. Tumesema mtu yoyote anayetaka kuja kuwekeza, kiwe kiwanda kidogo, kiwanda cha kati, Kiwanda kikubwa.
Na hii nataka nikuhakikishie, kuna kampuni ya LG wanakuja hivi karibuni, tunasaini mikataba mingine, tutaanza kuassemble matrekta hapa
Hivi karibuni tumesaini mikataba mingine, tutaanza kuassemble matrekta hapa, kampuni ya Poland
na kampuni ya Poland na kadhalika na kadhalika.
na kadhalika. Hakika siku tutakapokuwa tunazungumzia ya viwanda tu,
Nina uhakika siku tutakapokuwa tunazungumzia ya viwanda tu utapata the real picture.
tunaelekea pazuri.
Tunaelekea pazuri.
Tido.
Tido.
Naitwa Henry Mwanika, katibu mtendaji wa Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari Tanzania MWAT. Mheshimiwa Rais, swali langu litahusu uhuru wa vyombo vya habari Tanzania. Maanake waandishi wa habari wakati mwingine wana tabia ya kuongea mambo ya wengine wanasahau kidogo. Mheshimiwa Rais, hili swali naliuliza kwa sababu katika sheria mbalimbali zinazohusiana na vyombo vya habari au tasnia ya habari kumekuwa na mwenendo wa kuzileta kidharura dharura, kuanzia sheria ya takwimu ambayo mambo ya takwimu moja kwa moja yanahusiana na mambo ya habari, kuja ambayo vile vile ni masuala hayo hayo. Sasa hivi kuna sheria ya huduma za vyombo vya habari ambayo inaendelea, nadhani itajadiliwa bungeni safari hii, nayo kidogo tangu wakati mswada ulipotoka, wadau walipewa wiki mbili waweze kujadili, na wadau ni wengi, wala sio mmoja. Wadau ni waandishi wa habari, wamiliki wa vyombo vya habari, ni wenye vitabu vya uchapishaji, ni wananchi wa kawaida. Wakapewa wiki mbili. Kwa kweli tumejaribu na wahusika, ni kidogo tukashindwa, tukasema wiki mbili itakuwaje? Wiki mbili wadau wote hao wahusika nchi nzima, kwa nini wasipewe muda angalau wa kutosha? Tumefika mahali tukaomba kwamba angalau kama tunajua kwamba sheria hii imechukua muda mrefu kujadiliwa, ni zaidi ya miaka kama 10 kwa kweli, tukasema kunatosha, lakini sasa hivi kwa kuwa imetoka, angalau tupate miezi mitatu tu tuhitimishe zoezi hili, badala ya kusoma bungeni safari hii mwezi huu wa 11 isome bungeni angalau Februari, lakini wapi, wadau wamegonga mwamba. Mheshimiwa Rais, ninachosema hapa ni kwamba hii hali ya sheria zinazohusiana na mambo ya habari kuletwa kidharura, sijui tutafanyaje, utatusaidiaje? Hilo ni moja, lakini niunganishe hapa kwamba kwa kuwa mikakati imeshafanywa kwamba sheria ipite hiyo hiyo bila majadiliano ya kutosha, na wengine kuna tetesi sasa hivi kwamba mbinu zinapangwa kuwaweka sawa wabunge ili waweze kupitisha moja kwa moja. Hii tunaona tetesi sio ya kujadili hayo, kwa sababu hayo utayafuatilia tu kama kuna kweli kashfa kubwa ya mwaka wako mmoja, yaani katika kashfa ambazo zitakuwa zimetokea, hiyo nayo itakuwa mojawapo. Lakini labda niseme tu kwa kuwa hii kuileta udharura dharura imeshindikana, hii tabia kwanza sio nzuri, lakini vile vile hii sheria basi kwa kweli inaonekana itapitishwa hivyo hivyo. Ikija kama utaweka mkono, naomba uisome vizuri sana kwa makini, kusudi ujue kuna mambo mengine ambayo kwa kweli yanataka kusudi ikionekana kwamba utata huko huko utusaidie, kusudi unaweza utakapoweza ukasitisha kwa wakati huo, maana ndio maana wameileta isaidiwe. Huku kote tumeshindwa.
Asante sana kwa swali lako zuri. Kwanza, sheria yoyote inapopelekwa bungeni huwa ina misingi yake na mahitaji yake kwa wakati ule. Bahati nzuri mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Sheria ya habari
Nafikiri ilianza kwenye mwaka wa 2011 au 13. Baadaye ikatolewa kwamba tukajiandae zaidi. Sasa kama ndio hivyo, kuanzia mwaka 2010, 11 watu hawakujiandaa. Ikaja 2012 hawakujiandaa, 2013 hawakujiandaa, 2015 mpaka leo 2016 bado hawajajiandaa. Maana yake hata wangepewa miezi mitatu hawawezi kujiandaa. Lakini ni ukweli pia Kwamba sheria yoyote ni dynamic, inaenda na mabadiliko. Na kwa sababu hili swala mimi sasa hivi siko bungeni, wako wabunge na tuna mihimili mitatu: serikali, bunge na mahakama. Kuniambia mimi sasa hivi ya bunge ambayo bado sijaletewa, utakuwa unanionea. Katika nchi ya utawala wa sheria, tuwaache wabunge watimize wajibu wao. Sasa kuniambia kwamba itakapoletwa nikatae, nataka nikueleze bila unafiki. Siku itakapofika siku hiyo hiyo nitaisaini, ili kusudi subiri tena wakati mwingine kama mnakwenda kuibadilisha mbadilishe. Sitaki kufrustrate maamuzi ya bunge, lakini ni lazima tukubali kwamba hii sheria imechelewa. Imechelewa. Na mnaweza mkajikuta mnazungumza kwa sababu ya lugha ya wamiliki fulani fulani. Na ninyi wanahabari mkianza kuwa mnazungumza lugha za wamiliki wa vyombo fulani fulani, mtakuwa pia mmepotea. Kwa sababu katika draft niliyoiona ya mswada huu, sifahamu wabunge watakachoamua, lakini pia ni ya kulinda masilahi ya waandishi wa habari. Na mnakuwa na chombo chenu kama walivyo na wengine wana vyombo vyao cha kujitetea. Tuna Engineers Registration Board ambayo inadili na maengineer tu ambao wako registered zaidi ya 19,000. They talk the same language on their own language. Sasa sitaki nizungumze sana yaliyoko bungeni, yamekugusa na wewe ni katibu. Nilifikiri utakuwa huko huko kwa ajili ya kwenda kuutetea na kuwaelimisha wabunge wanaoujadili, angalau ukawakilishwa katika mkutano huu, na wewe umehususia huko huko, umekuja hapa kusikiliza mimi. The right place was there. Kwa hiyo nataka niseme ukweli kabisa bila unafiki. Sitaki kuingilia chombo kingine ambacho kina mamlaka ya kuamua na kutokuamua. Hayo mengine ambayo umeyazungumza kwamba kuna mikakati imefanyika ya ovyo ovyo, kuna vyombo vinavyohusika. Lakini na mimi nitashangaa sana kama mkutano umehusika wa chama fulani na wewe ukapata information za chama fulani, si nenda ukajiunge tu kwenye chama hicho. Unajua siasa hizi ndugu zangu ni very complex. Kila mmoja anaweza akataka kuzungumza lolote, lakini nafahamu kuna kanuni za bunge na nina uhakika vyombo vya PCCB vitauliza na kupata ushahidi, kwa sababu tuna vyombo vyetu vinaposhughulikia rushwa, na bahati nzuri sheria sasa hivi imeshapitishwa, sheria namba 3 ya mwaka 2016, wataenda kuthibitisha huko. Na mimi nimekusifu wewe kwa sababu wala hukutaja jina. You are so clever, wewe ni katibu mzuri. Waandishi wa habari oye.
Haya, asante Mheshimiwa Rais. Naomba nisisitize muda wetu unaelekea ukingoni. Kwa hiyo mkutano huu ni kwa ajili ya wahariri wa nchi hii na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupate wahariri waulize maswali ya kihariri ambayo hayajaulizwa, ambayo ni tathmini. Tusaidiane katika hilo.
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kuwa hapa. Naitwa Fred Nyantori, kwa hapa niko kwa ajili ya BBC. Lakini naomba kufahamu kuhusu swala la viwanda. Tumekuwa tukiliongelea sana na wewe hata wakati wa kampeni, na umeelezea mwanzoni kwamba kuna mikakati mizuri sana ya kuhakikisha kwamba tunakuwa ni nchi ya viwanda. Swali langu au wasiwasi ni mmoja, Mheshimiwa Rais. Wewe na serikali yako, na wewe bahati nzuri ni mtu wa hesabu, katika hizi siku 364 nini kimefanyika kuhakikisha kwamba Tanzania hata baada ya wewe kuondoka madarakani tunakuwa na nchi ya viwanda ambavyo ni endelevu?
Tunaamini tuna sera, inawezekana kuna mikakati, lakini umejithibitishia vipi mchakato unavyozidi kuendelea mbele, hata katika miaka 4 iliyobaki tunakuwa na nchi ambayo itakuwa na viwanda endelevu? Asante sana.
Ya, sina maana ya kucrash swali, lakini nadhani tuulize yale maswali ambayo hayajaulizwa, sio yale ambayo Mheshimiwa Rais ameshatolewa ufafanuzi. Tafadhali. Nafasi moja ya mwisho.
Asante kwa fursa. Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Victor Robert Wile, ni mhariri mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Radio France International inayofanya kazi hapa Dar es Salaam kwa ushirikiano pia na TBC. Swali langu kwanza, kama utakuwa na takwimu, serikali ya Tanzania itakuwa imeokoa kiasi gani kwa wewe Mheshimiwa Rais kuto kusafiri nje katika hizo safari ambazo ulialikwa? Lakini pia katika swala hilo la uhusiano wa kimataifa, kanda ya Afrika Mashariki kuna migogoro, kwa mfano kule Burundi na Sudani Kusini. Ukiwa rais wa Tanzania na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, pengine katika mwaka huu mmoja kuna hatua zozote ambazo umezichukua ama kuna hatua gani ambazo unataraji kuchukua ili kuhakikisha kwamba ukanda huu wa Afrika Mashariki unakuwa salama kama ilivyo Tanzania? Lakini lingine la kudokezea tu kwa diaspora, kitu ambacho kinawakwamisha kuja kuwekeza ni pamoja na uraia, kwa sababu wengine wameshajiweka kitanzi kwa waliko. Sasa swala la uraia wa nchi mbili, Mheshimiwa Rais, una msimamo gani?
Asante sana kwa maswali yako. Takwimu za kutokusafiri mimi au kutokusafiri wenzangu wengine ni kiasi gani tumeokoa, itoshe kujua tu kwamba ni mabilioni ya fedha, kwa sababu wakati nikizungumza, wakati nikizindua bunge, kama utakumbuka hotuba yangu, nilieleza ni kiasi gani za billions of money zilizotumika kwa ajili ya safari. Sasa kama sikufanya hivyo katika mwaka huu na watendaji wangu, maana yake ni reflection ya hizo fedha tulizoziokoa. Lakini isije ikaeleweka kwamba hatusafiri kabisa, kwa sababu nchi yetu ina mawakilishi, mabalozi, na bahati nzuri mabalozi wale wamekuwa wakituwakilisha vizuri sana. Lakini pamekuwepo na mikutano mingine ambayo badala ya kwenda mimi ninamtuma makamu wa rais, ninamtuma waziri mkuu wangu, ninamtuma waziri wa mambo ya nje, ninawatuma mawaziri wangu. Panakuwa na less representative. Unapokwenda msafara wa rais unaweza ukajikuta unaondoka na watu zaidi ya 40 60. Unapomtuma waziri wako unaweza ukawa wameenda watu wawili. Hiyo ndiyo cost conscious, na hicho ndicho tunachokifanya. Unafikisha uwakilishi wako 100% with less cost. Hicho ndicho ninachokifanya. Lakini kuhusu masuala yanayohusu Afrika na hasa hasa katika East Africa Community, tunapokutana sisi marais tunazungumza mambo mengi. Kwanza, katika kipindi changu kama mwenyekiti tumeweza kuichukua nchi ya South Sudan kuwa mwanachama halali ndani ya East Africa Community. Lakini pia tumeendelea kushughulikia hiyo migogoro midogo midogo inayotokea. Kwa mfano, palikuwa na matatizo kidogo kule Burundi, bado mambo yanaenda vizuri, na nina matumaini yangu inawezekana haya mambo yakawa solved. DRC nimeshatuma ujumbe wa, mimi ni mwenyekiti wa Troika ya SADC. Mwezi uliopita nilimtuma mwenyekiti wa mawaziri, Waziri Mahiga pamoja na waziri wa mambo ya nje ya Msumbiji na Angola walienda kule, na juzi juzi tulikuwa na mkutano kule Angola. Kwa hiyo mambo mengine ambayo yanatakiwa kuwa solved ndani ya migogoro inayopatikana ndani ya Afrika ni vyema inakuwa discussed on table kwa ajili ya maelewano ya pamoja, na mimi nafikiri tunaenda vizuri. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie tu kwamba mazungumzo haya yote yanayoenda nafikiri yataenda vizuri, Na hiyo ndiyo hope yangu. Na kwa bahati nzuri katika swala la Burundi tulimteua Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Mkapa ndio facilitator, na amekuwa akifanya kazi nzuri sana katika masuala ya Burundi na mambo yanaenda vizuri. Ishara tuombe kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri. Kwa hiyo nataka tukukueleza tu kwamba sisi tunapokutana katika vikao vyetu mara nyingi huwa tunazungumza katika kusolve mambo kwa wema zaidi, diplomatic zaidi, badala ya kutumia force. Na hiyo ndio imekuwa ngao na heshima kubwa ya taifa letu katika kusolve mambo mengi kwa kutumia njia ya mazungumzo ambayo ninaamini ni nzuri zaidi. Raia
Wanasema uraia pacha.
huo utajadiliwa zaidi bungeni kwa sababu ni swala la kisheria. Ninajua labda unataka uwe raia wa Ufaransa, kwa hiyo subiri kwanza.
Tido.
Halo Mheshimiwa Rais, naitwa Frank Sanga, mwalimu mtendaji wa gazeti la Mwananchi. Kwanza napenda nikupongeze kwa mwaka wako moja, umefanya vizuri. Na katika tafiti mbalimbali ambazo tumekuwa tunazichapa na kufanya tafiti sisi wenyewe na kushirikiana na kampuni za tafiti, umekuwa unapata marks sehemu nyingi sana, unapata marks nzuri, lakini kuna sehemu mbili ambazo kidogo umekuwa haupati marks kubwa sana. Kwanza ni jinsi serikali yako inavyo handle issue ya Zanzibar, lakini vile vile kwenye utawala bora. Sijui una maoni gani kuhusu hilo?
Kwanza mimi nakushukuru kwa marks unazonipa, lakini marks unapozipata zinatokana na mwalimu mwenyewe pia, kwa sababu kuna walimu wengine wana halo effect kwenye psychology wanaiita hivyo. Na unaweza ukapata hesabu A ukaja ukapata DS karai. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi wala hayo yanisumbui, lakini ninachotaka kukuhakikishia hali ya Zanzibar ni shwari. Wameitisha uchaguzi wao umefanyika vizuri, rais amepatikana na nchi inaenda. Hicho ndicho naweza nikakuhakikishia. Kila kitu kiko sawa sawa na Dr. Shein anafanya kazi vizuri, ni rais halali. Sasa swala la kusema huyu ana maksi nzuri au hana maksi, inawezekana hata wewe Sanga ungeulizwa wewe mwenyewe, labda kwa sababu mimi mtani wako ukanipa maksi hata ya E au F, alafu akatokea mwingine akanipa maksi nzuri. Kwa hiyo ni swala ambalo lina depend na mtu mwenyewe anavyoamua, lakini ninachotaka kukueleza, politically Zanzibar is stable. Tumelizungumzia hilo. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jukumu langu ni kuhakikisha ninailinda usalama wa Tanzania, na hiki ndicho ninachokifanya.
Na ni ukwe, maana nimesubiri utadhani ujio wa Bwana Yesu, yani mpaka nika samani. Lakini Mheshimiwa Rais, nashukuru na wala sina shaka na uchapaji kazi wako. Sasa labda niende haraka haraka kwanza. Kweli serikali yako ni ya kubana matumizi, Mheshimiwa Rais, na hilo tumeliona, na natarajia leo nikitoka hapa siwezi kupata hata whisky pale, nitakunywa soda tu, wala haina shaka. Sasa swali langu, sisi watu wa vyombo vya habari hasa kwenye magazeti tumebanwa mno, Mheshimiwa Rais. Hebu legeza kidogo hiyo screw tupate matangazo. Hali ni ngumu na si ajabu tukapata natural death kwa kukosa matangazo, maana tunaambiwa saa nyingine ni maelekezo. Swala jingine dogo tu ni kwamba juzi tumemwona mfalme wa Morocco, lakini shuleni kote tulikofundishwa miaka yote tunajua Morocco anamkalia Polisario, na watu hili jambo wanalizungumza, lakini tayari Morocco amekuja hapa, mfalme tumempokea vizuri. Msimamo wetu sasa hivi kama nchi mko wapi? Mwisho kabisa, kwa vyombo vinavyofanya vizuri kama ndugu zetu walioandika mambo ya Richmond, mambo ya EPA na nini, bila kusahau hata sisi tuliandika andika bandari, kwani Ikulu haiwezi kuandaa hata tuzo kidogo ya kutambua kazi njema zinazofanywa na vyombo?
Kwanza nianze na hili kubwa la Morocco. Sisi Tanzania ni nchi isiyofungamana na upande wowote, lakini ni lazima uelewe pia kwamba nchi yetu ina jukumu lake pia la kujenga uchumi wake. Tumepigana mno kwa ajili ya wenzetu, Na inawezekana wako wengine pia tuliowapigania wala wametusahau. Najua unafahamu Manyerere. Lakini msimamo wa Tanzania na swala la Polisario liko pale pale. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na Algeria, tunashirikiana na Sahrawi, tunashirikiana na Morocco. Kwa sababu Morocco alikuwa mwanachama wa African Union, baadaye akajitoa mwenyewe. Sasa akija kukutembelea Mwafrika mwenzako unakataa. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na Sahrawi, tunashirikiana na Morocco, tunashirikiana na Algeria, tunashirikiana na nchi zote za Afrika. Kwa hiyo msimamo wetu tangu ulivyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere haujabadilika. Na katika mazungumzo yetu tuliyozungumza hapa, tulizungumzia masuala ya biashara. Wachina wana msemo mmoja, paka ni paka, mradi ashike panya. Kama paka ni bluu, ana rangi nyekundu, ana green, ili mradi ukimtuma anakwenda kushika panya, huyo ni paka mzuri. Kwa hiyo sisi tutashirikiana na mtu yoyote katika kujenga uchumi wetu, kuleta maendeleo ya Watanzania bila kuingilia misimamo tulionayo sisi kama nchi. Hilo nataka ulielewe na kwa uwazi kabisa. La pili, mimi ndugu zangu, vyombo vyote vya habari navipenda, na ndiyo maana leo nimekuja hapa saa zote tuzungumze hata mpaka saa 10. Na wala sio kwamba utatoka na maji tu, hata chakula utakula kweli leo Manyerere. Kwa hiyo wala hakuna tatizo, kwa sababu ninatambua kazi yenu nzuri mnayoifanya. Mnafanya kazi nzuri kweli
na mnaelimisha Watanzania wote. Na ndio maana niliposema hapa kwamba nawaomba wote wahariri na marafiki zao waje tuzungumze hapa, tutumie nafasi tuzungumze. Inawezekana wengine wala hawajui direction yangu ni nini. Inawezekana wengine wamekuwa wakichukua maneno ya kudanganya, huyu jamaa yuko hivi. Mimi siko hivyo tena, napenda challenge kweli, na mtu akiandika ambazo ni very constructive challenge huwa nazisifu kweli, kwa sababu hicho ndicho tunachotaka. Tanzania ni yetu wote, hakuna mtu mwenye hatimiliki ya Tanzania peke yake. Tumezaliwa hapa, tutazikwa hapa, na ni lazima tuiendeleze Tanzania yetu. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wanahabari wote, niko pamoja na nyinyi, wala msije mkawa na wasiwasi yoyote. Chochote unachokiandika mimi I have the power to absorb it. Nataka niwaeleze ukweli, wala nafurahi na nafurahi kwa sababu tutapanga muda angalau in future tuwe tunakutana mara nyingi. Saa nyingine tunagongana humu humu nondo, na mimi nikiwapiga nondo msiwaumie, kama ile niliyomueleza mtani wangu nani Tindo, ikabidi ameze mate kwanza, nikasema na yeye imemgusa kidogo, lakini ndio hivyo. Lakini nataka niwahakikishie kwamba niko pamoja na ninyi, wala msiwe na wasiwasi. Tuna lengo moja la kuijenga nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Pascal Mayalla, ni mtangazaji wa kujitegemea. Wengi wamezoea waandishi wa kujitegemea, lakini watangazaji wa kujitegemea pia tupo na ni ngumu zaidi kuliko waandishi wa kujitegemea. Nafanyia kazi kampuni inaitwa PPR, lakini pia ni mwanachama ule mtandao maarufu wa kijamii wa Jamii Forums. Swali langu lina base kidogo kwenye katiba, lakini na mwelekeo wa kisheria kwa sababu pia ni mwanasheria. Tumekuchagua Mheshimiwa Rais, kabla sijatoa swali, kwanza nikupongeze kwa kutupa nafasi hii, na pia nimpongeze kijana wako Msigwa. Hii ndio mara ya kwanza kwa mwandishi wa kujitegemea kualikwa Ikulu. Nimefanya kazi ya uandishi miaka 26. Leo ndio mara ya kwanza kusikia freelance journalist anaingia kwenye press conference ya Ikulu, kwa vile siku zote wanaalika waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari. Sisi waandishi wa kujitegemea na watangazaji tunaonekana hatuna chombo, hatualikwa. Msigwa, endelea kutualika, alika hata kazi zile za ndani, tunajilipia, tunaweza. Sasa Mheshimiwa Rais, swali langu ni la katiba. Tumekuchagua kwa kura zetu zote wa Tanzania kwa ujumla, haijalishi nani alimpigia nani, lakini aliyeshinda amechaguliwa na wote. Kwa hiyo ni rais wa Tanzania wote, waliokuchagua na hata wasiokuchagua, wanaokupenda hata wasiokupenda.
Wakati unaapishwa uliapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nitailinda katiba. Sasa miongoni mwa haki ambazo zimetolewa katika katiba kuna kitu kinaitwa separation of power, yaani mamlaka ya rais, mamlaka ya bunge, mamlaka ya mahakama. Haitakiwi katika vyombo vitatu mmoja awe mkubwa zaidi ya mwenzake. Ulipoingia tu madarakani, Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza ulilofanya ulizuia zile safari za nje, na tangazo likatoka kwamba hata watendaji wakuu wa bunge, hata watendaji wakuu wa mahakama, ili waweze kusafiri lazima waombe kibali kwako kama rais wa nchi. Kwa swali ambalo ni la msingi katika separation of power, ulitumia mamlaka gani ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuamuru na bunge lifuate unayoyataka na mahakama ifuate unayoyataka? Na hilo ndio swali lake la kidogo. Bunge limetoa ruhusa na mamlaka ya kukutana, kushiriki kwenye shughuli za siasa, freedom of movement, freedom of expression na uhuru wa kufanya mikutano. Lile tangazo lako la kuzuia mikutano ya kisiasa, wewe kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unayoilinda katiba yetu, umetumia mamlaka gani kulitoa? Yaani katiba inakuruhusu kitu ambacho katiba imeruhusu, alafu rais unasema hiki hapana, ila katiba yetu pia imekupa ruhusa ukiamua kutumia presidential decrees katika uamuzi wako, lakini sijaona wapi umeitumia. Kwa hiyo ulitumia mamlaka yapi katika katiba kuzuia huo uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyama vya siasa kufanya mikutano ya kisiasa? Asante sana.
Asante sana Mayala. Na Mayala kwa lugha yetu ya Kisukuma maana yake ni njaa. Kwa hiyo Mayala inawezekana alizaliwa wakati wa njaa. Nataka kukuhakikishia Mayala, unapoapa kama rais, tumeapa kulinda katiba ya nchi, na hili nataka kukuhakikishia. Lakini kama unakumbuka, nilifikiri ungeniuliza swali, kwa nini hotuba yangu ya kwanza ya kubana matumizi nilitolea bungeni? Umeshawahi kujiuliza hilo swali? Kwa nini nilipewa nafasi ya kwenda mbele ya bunge, spika yuko pale, nikazungumza hotuba
yangu ya kwanza ya kubana matumizi, na nikazungumza wizara zilizokuwa zinaendesha kwa kutumia hela vibaya kwa safari. Lakini katika katiba hilo hilo ni lazima pia, mimi sio mtaalamu wa sheria, nenda ukaangalie ni nani mwenye mamlaka ya kutoa pesa anazozitumia jaji, wanazozitumia bunge. Ukishajua mpikaji ni nani na anayegawa chakula ni nani, unaweza ukajua chungwa anayekijua ni nani. Nafikiri nimekujibu vizuri.
Na Mheshimiwa Rais,
Kwa hiyo bajeti inapopitishwa bungeni, mtafutaji ni serikali. Fedha zinapotumika vibaya, anayeulizwa ni serikali. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie masilahi ya nchi. Nchi kwanza. Na ndio maana mimi nawapongeza sana wabunge, wanaelewa sana, kwa sababu katika kipindi cha mwezi mmoja tu waliamua kubana matumizi wao wenyewe, na zile fedha zilizopatikana zikaenda kuokoa wakina mama na watoto katika hospitali ya Muhimbili. Sasa nilitegemea labda ungeenda ukawauliza nao kwamba ni kwa nini walijibana matumizi kwa ajili ya kwenda kuokoa maisha ya watu wa Muhimbili. Kupanga ni kuchagua. Ni lazima twende kwenye mwelekeo wa kubana matumizi wote. Nilipokutana na majaji walilalamika kwamba wanashindwa kuhukumu kwa sababu hawakuwa na pesa. Nilitoa pesa kwa sababu walikuwa wanalalamika kwa mtoaji pesa. Mbona hawakwenda bungeni kulalamika? Mbona hawakwenda kwa Mayala kulalamika kusudi andika kwenye freelance? Walimjua mtoa hela ni nani. Na mimi nikamwambia baada ya siku 3 nitatoa hela. Kwa hiyo katika mihimili hiyo inaweza ikalingana zaidi, lakini inawezekana kuna muhimili mwingine umechimbiwa zaidi kwenda chini. Hilo unatakiwa ulijue na liko kwenye katiba.
Kwa hiyo kama unataka kuisoma katiba, soma katiba vipengele vyote na vinavyofuata. Sitaki kuamini, nafikiri ni kifungu namba 35 au kadhalika. Kwa hiyo nataka tu kukueleza kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha fedha ya Watanzania walipa kodi maskini inatumika vizuri, na hicho ndicho ninachokifanya.
Na Mheshimiwa Rais,
Mayara oye!
Mheshimiwa Rais, muda wetu ambao rasmi tuliopewa
Kuna mama mmoja hapa amenyosha muda mrefu sana, hujamuona.
sawa sawa sawa. Tulikuwa tunaomba ridhaa yako tu ya kuweza kuendelea kama na dakika 2 3.
Mimi mkitaka hata mpaka saa 8 sina tatizo, mtachoka wenyewe tu.
Sawa sawa.
Asante sana mheshimiwa kwa kuniona. Naitwa Anna Kwambaza, niko TBC. Pamoja na kwamba umezungumza mengi wakati wa tathmini kuhusiana na swala zima la huko nje wanavyolalamika kwamba hakuna hela, maisha yanakuwa magumu, lakini kuna maneno kwamba ajira kuzuiwa, hata watu ambao walikuwa nje ya nchi wamerudi sasa serikalini wafanye kazi hawawezi kurudi kutokana na zuio hilo. Hilo pia linachangia ajira, maisha kuwa magumu. Sijui hilo nalizungumziaje, lakini pia wananchi wangependa kufahamu wakati wa harakati zako za kuingia kwenye urais, ulipofanya maamuzi, ulikuwa kiongozi, waziri, mbunge wa siku nyingi, labda kuna kitu ambacho ulikuwa unaona kwamba nikiingia pale kwenye ofisi ya rais pale Ikulu nitakuta kuko hivi, ama kuna mambo ambayo ulikuwa unatarajia, labda yale mambo ulivyoyakuta umekuta kama ulivyotarajia, na kama haikuwa vile, unalizungumziaje hilo? Lakini pia tungependa kufahamu nje ya hapa kazi unavyochakarika, ambapo Watanzania tunakuona tunakukubali, mambo gani ambayo unayapenda nje ya ofisi? Asante.
Sijui unataka useme nakupenda wewe. Ndugu zangu, kwanza nashukuru kwa swali lako zuri. Nataka nikuhakikishie, tuliposimamisha ajira kwa mwezi miwili haikuwa na maana kwamba ajira zimezuiliwa. Nimeeleza hapa kwamba ilikuwa ni kwa muda wa miezi miwili na ajira sasa hivi zinaendelea. Nataka nikueleze hivyo, na ndio maana juzi kwa mfano tumetoa ajira za madaktari na watumishi wa Iloganzira karibu 100, na panatakiwa wengine pale 200 na kitu, ili kusudi mwezi unaokuja ile hospitali ifunguliwe. Kwa hiyo ajira zilikuwa kwa wakati ule wa miezi miwili tu, na tulifanya hivyo katika kurekebisha haya matumizi. Hebu jiulize, unakuwa na wafanyakazi hewa 17,000 wanalipwa mishahara, wanalipwa posho, wanachangiwa fedha za pension fund, kwa sababu hawa watumishi hewa kuna pension fund zilichangiwa na zingine zikapelekwa mpaka kwenye benki. Kuna benki moja imerudisha fedha ambazo zilikuwa zimechangiwa za watumishi hewa bilioni 6.7. Tulikuwa tumefikia pabaya. Sasa usingeweza kuwa unaajiri na wakati huo huo unafanya auditing ya watumishi walio hewa katika orodha yako. Kwa hiyo ilibidi tufanye kimoja, tukishamaliza tuendelee na kingine. Na ndio maana swala la watumishi hewa bado linaendelea sasa hivi kulichambua, na nina uhakika inawezekana watumishi hewa wakafika hata 20 au 20 na kitu elfu. Bado tunaendelea. Lakini ajira kwa sasa hivi tunaajiri, lakini tunaifanya very careful ili tusije tukaingia kwenye mchezo huo huo tukajikuta tunarudisha wale watumishi hewa. Jina linabadilishwa, anakuwa Ana Abdalla, kesho anaitwa Abdalla Anania na kadhalika. Ilibidi tutatue hili tatizo kubwa, kwa sababu hizi fedha zilizokuwa zinawalipa hawa mishahara watumishi hewa ni fedha za maskini, ni fedha za mama zetu, ndugu zetu. Tumewanyima nafasi Watanzania wengine 17,000 ambao walitakiwa waajiriwe. Kwa hiyo si kwamba sasa hivi tumezuia ajira. Ajira zipo. Nimekutolea mfano hapa. Tumeajiri kwa mfano karibu watu 5,000 na kitu wa vyombo mbalimbali. Na ndio maana hata mshahara tusingekuwa tumewapunguza hawa watumishi hewa, inawezekana mshahara kwa mwezi sasa hivi tungekuwa tunalipa hata trilioni 1. Lakini malipo yale yameendelea kushuka. Lakini pia imetusaidia baada ya kuwatoa watumishi hewa kulipa yale madai za promotion za watu ambao walikuwa wamepata promotion walikuwa hawalipwi promotion zao. Kupunguza watumishi hewa zimetusaidia angalau zile fedha zilizokuwa zinakuwa recovered kwenda kulipia zile fedha zilizokuwa zinatakiwa kulipwa kwenye pension funds. Hilo ndio jukumu tulilolifanya. Umeniuliza nilipokuwa nikiomba nilitegemea nini na baada ya kwenda pale nimeona nini? Kwanza ni lazima uelewe kwamba mimi nimekuwa serikalini miaka 20. Pamoja na kwamba sikuwa rais kwa miaka 20, lakini IKULU nilikuwa ninaenda. Kwa hiyo kama ni Tausi nilikuwa ninawaona, kwa sababu nilikuwa ninahudhuria kwenye vikao vya cabinet. Kwa hiyo niliyokuwa ninayaona na ambayo nimeenda nikayaona ni hayo hayo. Lakini ni ukweli kwamba niliomba urais kwa sababu nilitaka kutekeleza ilani ya chama changu cha Mapinduzi. Na ndicho ninachokifanya sasa hivi. Ni kwamba ninatekeleza ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo hizi challenges zingine zinazopatikana ni kwa sababu natekeleza ilani ya uchaguzi. Na wito wangu kwa Watanzania, tufanye kazi. Narudia, wakati wa kupiga dili haupo tena. Kama yuko mtu alitegemea kupata fedha za dili, hatazipata. Na hili nasema kwa uwazi na kwa ukweli. Wale wafanyakazi serikalini waliokuwa wanatumia nafasi zao kwa kupiga dili hawatapiga tena. Sana sana watapigwa wao. Nimewatolea mfano namna gani nchi imekuwa ikipoteza hela. Huwezi ukaimagine katika nchi hii meli zije kwenye bandari zetu zifike karibu 60 ziondoke bila kulipiwa ushuru na zisiwe recorded mahali popote. Huwezi ukaimagine meli moja inabeba makontena zaidi ya 3,000. Tulifikia pabaya. Kwa hiyo ni kweli inawezekana mengine ambayo sikuyategemea nimeyaona, lakini ni wajibu wangu kuyashughulikia kwenda mbele. Sikuja hapa kuchimbua makaburi. Nikiyachimbua mengine nitashindwa kuyafunika. Ninachofanya ni kutekeleza katika kipindi changu yale ambayo natakiwa kuyatekeleza kwa ajili ya wananchi. Na ndiyo maana ninawaomba sana Watanzania wote tushikamane katika umoja wetu. Nchi yetu ina heshima kubwa, tutaiharibu sisi wenyewe. Zipo nchi zinazogombana kwa sababu ya ukabila. Zipo nchi zinazogombana kwa sababu ya dini zao. Mimi nimewahi kwenda Libya. Nilikaa karibu wiki mbili. It was a beautiful country. Leo nenda Libya, watu wanakimbia, wako radhi wakafie kwenye Mediterranean Sea kwa sababu they don't want to stay there. Mjenga nchi ni sisi wenyewe, lakini mchafua nchi pia ni sisi wenyewe. Sisi wa Tanzania hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Changamoto zipo. Changamoto haziwezi zikaisha siku moja, lakini we are supposed to remain solid as Tanzanians.
Vyama vyetu vipo, vitapita. Hata tungekuwa na vyama 10,000. Nilikuwa nazungumza na rais wa DRC, wana vyama zaidi ya 400 na kitu, lakini kila siku wanagombana. Na the country is so rich. Wana kilomita 2,000 tu za barabara za lami. Sisi tuna kilomita karibu 20,000. Such a big country. Na kwa nini wanagombana? Lazima kuna something. Ni lazima Watanzania tuelewe. Tunaweza tukatumiwa pia na watu wengine kwa ajili ya kutugombanisha. Ni lazima tuiweke Tanzania yetu kwanza. Unaweza ukaandika article nzuri tu ya kuchonganisha ya ajabu ajabu, lakini effect yake ni kubwa. Kabla hujaandika hiyo article, mtangulize Mungu, kwa sababu tunaamini wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini itangulize pia Tanzania yako. Kwa njia hiyo nina uhakika tutafika mahali pazuri. Mimi nataka kuwaeleza ndugu zangu wahariri na wanahabari wote kuwa katika kazi hii ni punishment, inahitaji sacrifice. It's a tough job. Na ninawashangaa hata wengine wanaoililia na wakaribisha. Mambo mengi, fedha zimepatikana pale za kwenda kujenga kiwanda Lindi, zaidi ya dola milioni 20, kiwanda hakipo na hela haipo. Ni lazima tujiulize haya mambo mengi. Lakini ninavyosema, sikuja mimi kufunua makaburi. Nataka nianze nilipopakuta, nitengeneze Tanzania mpya. Ninaomba wahariri na waandishi mnisaidie. Ninaomba Watanzania tusaidiane wote. Angalau baada ya miaka 5 kila mmoja atakuwa anasimulia tumefika mahali fulani. That is my way, that is my determinations. Kwa hiyo mnapoona saa nyingine tunachukua hatua kali za namna gani, ni kwa faida ya Watanzania wote. Mindset yetu sisi Watanzania ni lazima ibadilike. Nimeenda siku moja chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wanafunzi wa chuo kikuu wanalalamika hawana pa kulala, wanakaa sijui wapi. Ninyi wenyewe mmekuwa wanafunzi. Nikasema kusema kujenga mabweni ya watu wanafunzi 4,000 ina cost kiasi gani? Kutafuta hawa watawa wapiga dili wengine wanakuambia bilioni 100. Nimechukua TBA kwamba jengeni kwa kipindi cha miezi 6. Wanajenga kwa bilioni 10. Bloko 20 za ghorofa 4 4. Tutasave maisha ya wanafunzi wangapi? Umeenda pale Dodoma chuo kikuu, tumeweka wanafunzi pale, wengine division 4 tunawalipia mkopo. Nikawaeleza wanafunzi hapa wengine hawana qualification, wanasema wamekosa hela, wanasiasa wakaingia humo humo, wanalala wane wane na kadhalika. It was nonsense. Tumepeleka nyumbani, tumefanya uchambuzi, wanafunzi waliokuwa na qualification ni 320 tu, 7,000 na kitu hawana qualification za kwenda chuo kikuu. Tunapeleka wapi elimu yetu? Tumekuta wanafunzi wengine division 0. Tumekuta wanafunzi wengine wameshamaliza chuo kikuu lakini wanasoma kwa ajili ya kupata mkopo. Kwa hiyo these are the challenges. Lakini wanafunzi wale na wasifu wa Dodoma walielewa, tumewapeleka kwenye vyuo vya elimu walipokuwa wanastahili, na wanasoma wanavaa uniform vizuri, kwa sababu wakati tumewapeleka pale UDOM kwenye chuo cha Butimba kilikuwa na capacity less than 50%. Chuo cha Morogoro less than 39%.
Chuo cha Kasulu less than 41%. Korogwe less than 49%. Tumewapeleka mahali wanakostahili. And they are doing it very good. Sasa ifike mahali tusimamie uzalendo wetu. Sasa hizi challenges zote tunazozipata, tunazozifanya ni ngumu, sometimes ni frustrations. Tunawazungumzia kwa mfano tu kwamba mwaka jana wanafunzi waliokopeshwa tulitumia bilioni 340. Nilipoingia madarakani baada ya collection nyingi nikaongeza hela kuliko hata zilizokuwa budgeted. Tumepeleka wanachuo kuwalipia mkopo 120,300 kwa bilioni 473. Mle mle wakawemo wengine hawastahili kupata mikopo. Tukasema ngoja tuchambue. Lakini mwaka huu tumetenga bilioni 483. Sasa wengine wanataka kutumia hiyo opportunity kana kwamba kila mmoja anastahili kupata mkopo. You can't go that. Vyuo vingine vinaanzishwa tu mahali popote. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina capacity ya kuchukua wanafunzi 24,000. Chuo Kikuu cha Dodoma kina capacity ya kuchukua wanafunzi 43,000. Waliopo ni 30,000. Kinaanzishwa chuo kingine huko mbali hata mabweni hakina. TCU wanazungumza na hawa watu kwamba na chenyewe lazima kipangiwe wanafunzi. Ndio maana tunataka turegulate. Kuna ubaya gani tukajaza kwanza chuo cha UDOM wanafunzi 43,000, tukajaza cha chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine ambavyo kwa kweli vinafaa kuwa vyuo vikuu, badala ya kila mmoja kuanzisha chuo kikuu. Senti Kulangwa, Senti Manyerere, Senti nani. Sasa ukizungumza huu ukweli mtu haelewi tu kwa sababu unawanyima some percentage. Ni lazima tusimame wima, na mimi niwaombe ndugu zangu waandishi, nchi hii ni yetu, wa kuijenga na kuibomoa ni sisi. Na bahati nzuri katika maneno yanayoingia kwenye media yakiwa miscalculated, effect yake ni kubwa mno. Effect yake ni kubwa mno. Unaweza usiione leo effect, lakini effect yake utaiona baadaye, na inaweza ikakudhuru hata wewe ulioiandika. Genocide ya Rwanda ilipotokea, wakafa watu almost milioni 1, ni kwa sababu ya media. Yaliyokuwa yanazungumzwa Kenya mpaka watu wakaanza kuchomana baada ya election, waliohusika wengine ni media. Kwa hiyo mna jukumu kubwa, na ndio maana ninyi mnatakiwa muongozwe na malaika. Ninafahamu mna changamoto zenu, hasa masilahi, na ndio maana tunataka tupitishe hii sheria. Mkishakuwa na association yenu, mmemuita rais, atashindwa hata kuwasaidia. Leo wanatokea wengine kwa interest zao wanapiga hii, na mimi nafahamu wanaopiga wengine wametumia mpaka hela. The government inajua by names wamiliki ambao hawautaki huu, and they will fail, I can assure you. Ni lazima tufike mahali to decide. It's better you decide wrong than not deciding. Tangu 2011, 2000 na ngapi, hatu decide tu, tunapewa muda tu, miezi mitatu, miezi miwili, so what? Let us decide. Kama patakuwa na matatizo, tupeleke tufanye amendment. Na mimi nawaomba ndugu zangu waandishi, unajua ninyi ni Watanzania kweli, msitumike, tuweke masilahi yetu mbele.
Mbona hata humu wako wengine nilisoma nao, siwezi nikawataja. Na mimi nataka niwaeleze waandishi nawapenda. Mbona wengine nimewachagua humu humu. Twendeni pamoja, mjenge umoja wenu. Na mimi nataka muwe na association ambayo ni very strong, muwe wamoja for the benefit of this country. This country is ours. Hela zitakuja, zitapita. Hata mimi naposimama hivi, saa nyingine mnaweza mkafikiri sipendi hela, lakini I have to do it for my country. I have to sacrifice even my life. It's a tough job. Unalala saa nyingine saa 9, saa 10. Unakaa unajiuliza mshahara leo nitalipaje? Unakuta mambo mengine yameharibika tu ovyo ovyo, yalifanyika ovyo ovyo. Na ni ovyo ovyo kweli. Na wa ovyo ovyo unawaona. Lakini you have to absorb. Na unampeleka Mungu mbele. We have a challenge, na mimi nimefurahi, nimewakaribisha hapa ndugu zangu. Tanzania ni yetu. Mtu analalamika hela zimeisha mfukoni. Mbona mishahara ninalipa kila mwezi? Tena nalipa mapema. Waulizeni hao wanaolalamika, kama ni mfanyakazi muulize, hujalipwa mshahara? Zimeishaje mfukoni? Ulikuwa unatumia mbinu gani za kupata extra mfukoni? Kama ulikuwa unapata mshahara wako na mshahara unapatikana, what's the problem? Mifuko imekauka, imekaukaje? Maana yake ulikuwa unapata hela za ajabu ajabu. Sasa tumia mbinu nyingine sasa ya kupata hela. Na ndio maana nimewatolea mfano ndugu zangu wa Lindi kule, na ndio lengo letu kupunguza maushuru ya ovyo ovyo. Leo mwaka jana waliuza korosho, wengine waliuza mpaka kwa kilo shilingi 600, wengine mpaka 700, wengine 1000 the maximum. Leo kilo moja ya korosho wananunua, wanauza kwa shilingi 4000, 4 times. Sasa yule ukimwambia hela zimeisha mfukoni atakushangaa. Sana sana atasema najipanga mwaka huu nilime korosho nyingi zaidi. Kwa hiyo tutumie hizi opportunity badala ya kukaa tunalalamika tu. Mimi ningefurahi hata ninyi waandishi mkiamua kuanzisha kampuni, anzisheni Waandishi Corporations. Tusaidie mzee tupate mkopo Tanzania Investment Bank, nitawasaidia. Anzisheni kiwanda. Hiyo ndiyo njia pekee ya kumuempower indigenous. Mikopo mingi imekuwa ikienda to the wrong people, na mara nyingi ni wanasiasa. Mimi niko serikalini. Unamkuta mwingine anadaiwa bilioni 5, mwingine bilioni 20, na unajiuliza je, atazirudisha? Na hao ndio wapiga kelele kweli. Fedha zimeisha mfukoni, si ulikuwa umezoea za dezo. Wengine wanadaiwa hata wanashindwa kulipa, kumbe walikuwa wanakaa bure. We have to change. Na mimi niwaombe wanasiasa wenzangu, tusipeleke masilahi yetu mbele, tupeleke masilahi ya Watanzania. Tusiwadanganye wananchi kwa nia zetu mbaya, tuwaeleze ukweli kwa manufaa ya Watanzania wote. Siasa zitapita, sisi tutapita, lakini Tanzania haitapita. Ni lazima tuijenge, tuikuze kwa manufaa ya Watanzania wote, hasa wale wanyonge. Ni lazima tuwasaidie wavuvi, tuwasaidie wakulima, tuwasaidie wafugaji, tuwasaidie wafanyakazi, tuwasaidie wenye viwanda, kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Ndugu zangu, naona ni saa 6:25. Inawezekana nimezungumza sana, lakini niweze kuchukua nafasi hii tu. Najua maswali ni mengi, lakini kwa sababu leo ni mara ya kwanza tumekutana, nataka kuhakikishia tutakutana tena. Nitakuwa napanga muda, baada ya muda fulani tunakaa tunazungumza. Lakini niwashukuru sana, nimefarijika sana. Lakini siku nyingine hata kama mna mambo yenu ya kutaka kuishauri serikali, mkishakuwa na association yenu, andikeni mjadili, halafu wekeni deliberation zenu, mleteni Msigwa ataniletea. Nataka niwahakikishie hilo, tuijenge nchi yetu. Kama nilivyosema, uchaguzi umeshakwisha. Rais ni John Pombe Joseph Magufuli. Umpende usimpende, mimi ndio rais. Niwe na kipara, niwe na nini, mimi ndio rais. Na mimi ni rais wa wote. Uwe Chadema ni wangu tu, uwe Kafu ni wangu tu, uwe CCM ni wangu tu, uwe huna chama ni wangu tu. Kwa sababu wapo wengine ambao ni CCM wa ovyo kabisa. Wapo wapiga dili tu, wamo ndani ya CCM. Kwa hiyo kitu kikubwa sisi twende mbele, turekebishe nchi yetu. Na mimi nahitaji sana support yenu. Kwa hiyo kila mmoja tukiondoka hapa, kila mmoja kwa imani yake mkaniombee, na mimi nitaendelea kuwaombea ili kusudi twende wote kwa pamoja kwa manufaa ya nchi yetu. Nataka kuhakikishia ninawapenda, nitawasaidia, niko pamoja na ninyi, na ninawashukuru sana kwa kunipa kura nyingi. Maandiko yenu yalinisaidia mimi kuwa rais, kwa sababu ndiyo siku halisi kabisa ninatimiza mwaka mmoja, na kesho ndiyo tarehe 5. Lakini napoangalia hawa watu wameninyamazia tu hivi, ndio shida ya hapa. Lakini ukweli ningefurahi sana, ningefurahi Ruge na mimi ungenipa mwaliko nikahudhuria, hata nikapiga tumba kidogo hivi. Lakini basi ndio hivyo, kazi zingine ni utumwa. Kwa vile labda itakuwa inarushwa live, nitabaki kuangalia macho, itakuwa ni raha ya macho. Lakini ndugu zangu, nataka kuambia hapa ni kwenu. Ikulu sio pangu, Ikulu ni pa Tanzania. I'm just here temporary. It's not my place. Ikulu ni ya Watanzania pamoja na ninyi. Kwa hiyo kwa siku ya leo ambao nimewakaribisha hapa, mjisikie nyumbani kweli kweli, muwe free na Mungu awabariki sana. Nimemwona Mboto hapa yupo, lakini mimi wimbo ambao huwa naupenda sana ni ule wa Kisonje. Yeye ananiambia ananiita kaka, lakini huwa ananiita Kisonje kwa sababu na mimi nilisoma kidogo fasihi, lakini nampenda, nyimbo zake ni too original pamoja na mwenzake. Wasanii wote nawatakia maisha mema. Ninapenda michezo, ila sipendagi kwenda kwenye michezo ambapo watu wanakwenda kupigana, wanang'oa viti ambavyo vimekosti hela nyingi. Ujenzi wa uwanja ule umekosti hela nyingi, na ndiyo maana katika ratiba yangu nilipanga kwenda ile mnahitaji Ndondo Cup. Nilikuwa natamani niende huko kuliko kwenda kuangalia timu ambazo wakishashindana wanaanza kung'oa viti. Na nilifurahi sana hatua iliyochukuliwa na waziri kwamba wafungiwe ili wajue siku moja value for money.
Ni lazima watu tujenge nidhamu. Tunajiandaa sisi kama serikali kuhamia Dodoma. Swala la Dodoma limezungumzwa tangu mwaka 73, mimi nilikuwa darasa la 6. Ni lazima tumuenzi baba wa taifa kwa vitendo. Tumeamua na tutaenda huko. Dodoma ni Tanzania, na tunajua tukishahamia Dodoma, mji wa Morogoro, mji wa Iringa, mji wa Singida na Babati utakuwa. Na hasa kwa sababu kutoka maeneo hayo yote yako connected na barabara za lami. Na ndio maana mtaona katika bajeti ya mwaka huu viwanja karibu vingi tumetenga zaidi ya bilioni 100 tutaviwekea lami. Cha Musoma, cha Nduli na kadhalika, Songea kule, ili ndege zetu hizi ziwe zina rotate na kupromoti utalii katika maeneo yaliyopo.